أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أما بعد، kama walivyotangaziwa fi hadha alwaqti alqalil, na tutakuwa na muhadhara na unwani yake ni kuhusiana fadailu tauhid, fadila ya tauhid, kadhalika na ubaya wa ushirikina. Tayeb, na unwani ambayo tutaanza nayo fi hadha alwaqti ni unwani ya ubaya wa ushirikina. Tayeb, tufahamiane ndugu Waislamu kwamba dini yetu ya Kiislamu katika msingi mikubwa ni suala la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ndio msingi wa dini. Dini itakapokosa msingi huu, basi hapo hapatakuwa na dini. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ametaja ma khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, wama khalaqtu ljinna, na hawatukuumba sisi majini wal insa illa liya'budun, isipokuwa kwa lengo muayyan, kwa lengo maalum ya ibada, ay yuwahiduni fil ibada, wanipokeshe katika ibada. Hili ndio lengo na ndio ghaya alazima aljalila. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kaendelea kusema katika Qur'an, ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum, ubudu rabbakum, ay wahidu rabbakum, mpokesheni mola wenu, mwabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, wala ambaye amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na akawaumba wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, kwa lengo la kuweza kuwa wacha Mungu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akataja, akaendelea kusema fala taj'alu lillahi andada, basi msimjalie, msimfanyie Allah washirika, wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnafahamu. Mufassirin wanasema awwalul amr fi lqurani lkarim, amri ya mwanzo ambayo imekuja katika Qur'an tukufu hiya amru Al-ibadatun wahdahu lillah, amri hii ya kumwabudu Allah peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayuha nnas ubudu rabbakum, ay wahidu rabbakum, mpokesheni mola wenu. Wanataja mufassirin kwamba hii ndio amri ya mwanzo ambayo imekuja katika Qur'an, amri ya kuabudiwa Allah peke yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fala taj'alu lillahi andada, simjalie Allah washirika, wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Wanataja mufassirin kwamba hili ndio katazo la mwanzo ambalo limekuja ndani ya Qur'an, kukataza kuhusiana na ushirikina. Al-Imamu Ibn Kathir, Al-Imamu Nasiruddin As-Sa'di, Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wakati akitafsiri hii aya Allah aliposema fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, wa antum ta'lamun ay ya'lamuna anna Allah laysa lahu sharika, kwamba mnafahamu kwamba Allah yeye hana mshirika, wala nadhira la fil khalqi walrizqi watadabbir wala fil ibada, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika kuabudiwa yeye, wala katika riziki, wala katika kuyaendesha mambo, wala katika ibada zake. Fakaifa ta'buduna ma'ahum alihatan akhar, sasa vipi mnamwabudu pamoja na yeye Allah mola mwingine? Ma ilmukum bidhalik, pamoja na kufahamu nyinyi jambo hilo. Hadha min ajabu alajaib, hili ni katika ajabu zilizokuwa kubwa kabisa, kwamba nyinyi mnafahamu kwamba Allah ni mmoja, Allah ni mpweke, Allah hastahiki wala haridhie kushirikishwa, mnalifahamu hilo. Fakaifa taabuduna maahum alihatan akhar, basi vipi mnamwabudu pamoja na Allah mola mwingine? Ma ilmukum bidhalik, pamoja na elimu zenu kulifahamu hilo. Anasema Imamu Nasiruddin As-Sa'di, hadha min ajabu al-ajaib wa asfahu safiha, hii ni katika ajabu zilizokuwa kubwa na ule upumbavu uliokuwa kubwa kabisa. Kadhalik akaendelea kusema wa hadhihi al-aya, na aya hii tuliyoitaja, jamaatun baina al-amri biibadati llahi wahda, imekusanya amri ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa ala ujubihi ibadatihi wa butlani ibadati man siwahu, na juu ya uwajibu wa kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuzibatilisha ibada zote zinazoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Faidha kana kullu wahidin muqirru biannahu laysa lahu sharika fi dhalik, itakapokuwa kila mmoja wetu anakiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hastahiki kuabudiwa na mwingine yoyote, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anatakiwa kuabudiwa. Tukiwa tunakiri hilo na tunafahamu kwamba Allah hana mshirika katika jambo hilo la ibada, basi tufahamu fakadhalika faliyakun iqraruhu bi anna Allah la sharika lahu fi ibadatihi, basi tufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika yeye, tukiri hilo katika ibada zake. Wa hadha wadihun dalailun aqliyun ala wahdaniyatin wa butlani shirk, na hii ni dalili iliyokuwa ya wazi kuhusiana na ule upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzibatilisha zile shirki zote. Hii ni dalili ya wazi. Tayib, kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutaja katika Qur'an, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwataja mitume takriban 10 kile katika sura Al-An'am, Allah akasema takriban mitume 10. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema walau ashraku, lau kama wangeshirikisha hawa, walau ashraku, lau kama wangefanya shirki hawa, lahabita anhum ma kanu ya'malun, basi yangeliporomoka yale waliokuwa wakiyafanya. Ayuha nnas, man haula alladhina dhakarahum Allah ta'ala fi inda hadhihi al-aya, ni nani hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika aya hii? Walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'lamun, lau kama wangefanya ushirikina basi yangeliporomoka yale ambayo Allah yale ambayo wameyafanya. Man haula, ni nani hawa? Haulai rusul, hawa ni mitume. Allah subhanahu wa ta'ala anataja lau kama wangefanya ushirikina katika ibada basi matendo yao yote yangeliporomoka. Waqala subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kadhalik, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haikuwa ma kana lilmushrikina, ma harfu nafi harfu nahi yaqtadi albutlan, haikuwa kwa washirikina an ya'muru masajid Allah, kukaa kutawalia misikiti ya Allah, kusimamia misikiti ya Allah, shahidina ala anfusihim bilkufri, halikuwa wanashuhudia juu ya nafsi zao ukafiri. Ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun, hao matendo yao yameporomoka na katika moto wataingia. Allah subhanahu wa ta'ala akataja butulani a'malihim, kubatilika kwa matendo yao na katika moto kuingia kwa watu ambao watakufa hali ya kuwa ni wenye kushirikisha yeye. Kadhalik qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe yeye kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala asamehe madhambi yaliyo chini na ushirikina liman yasha, kwa yule anayemtaka. Waman yushrik billah, na yeyote ambaye atamshirikisha Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida, basi hakika huyu atakuwa amepotea upotevu ulio mbali na haki. Ndugu zangu katika imani, hizi ni aya alkarima tunazitaja ndani ya Qur'an kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataja kwa yule ambaye atakufa hali ya kuwa amemshirikisha na hakutubia, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe, liannahu liman mata walam yatub lam yughfar lahu, kwa yule ambaye atakufa na dhambi hili la ushirikina na hakutubia, Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe kwa dhambi hili. Kadhalik qala subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu, hakika mambo yalivyo, man yushrik billah, yeyote ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwake mtu huyu pepo. Wa ma'awahu an-nar, na kama ameiharamisha pepo basi mafikio yake ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, na hawana hawa madhalim, hawakuwa hawa madhalim na watu wenye kuwanusuru na adhabu ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha pepo kwa yule mwenye kumshirikisha, kwa yule mwenye kumshirikisha na akafa hali ya kuwa hajatubia na dhambi hili, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe kwa dhambi hili. Tayeb, hizi ni aya ndugu zangu katika imani ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anataja hatari kubwa ya ushirikina. Wa Ibn Mas'ud, nimekuja hadithi kutoka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man mata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nar, rawahu al-Bukhari. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Man matan, yeyote ambaye atakufa, wa huwa yad'u lillahi niddan, hali ya kuwa yeye katika uhai wake alikuwa anamshirikisha Allah, anamjalia Allah washirika, dakhala an-nara, huyo ataingia katika moto wa Jahannam. Naudhu billahi min haula. Al-Bukhari, hadithi ameitaja Imam Bukhari katika sahihi yake. Walilmuslim aidha, imekuja kutoka kwa Imamu Muslim vile vile, an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a dakhala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'a dakhala an-nar. Anasema Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man laqiya Allah, yeyote ambaye atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, la yushriku bihi shay'a, akawa mtu huyu amekutana na Allah hali ya kuwa hajamshirikisha na chochote, basi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dakhala aljannata, huyu ataingia peponi. Waman laqiyahu, na yeyote ambaye atakutana naye, yushriku bihi shay'a, hali ya kuwa amemshirikisha Allah na chochote kile, nakiran ay kulli shay, chochote kile, dakhala an-nara, huyu ataingia katika moto wa Jahannam. Hadithi ametaja al-Imamu Muslim, hadithi ya 93 katika sahihi yake. Ndugu zangu katika imani, ikhwata fillah, tuyafahamu haya kwamba ambaye atakufa hali ya kuwa hajamshirikisha Allah na chochote, basi huyu ataingia katika pepo. Kadhalika kinyume chake, ambaye atakufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah, basi huyu ataingia katika moto. Tayib, kadhalika an-nabii sallallahu alayhi wasallam ametaja akhiri zaman, kwamba mwisho wa zama, akataja katika uhai wake akasema, la taqumu saatun, hakitosimama au haitosimama saa ya kiyama, hatta talhaqa qabailu min ummati, mpaka yaungane makabila katika ummati wangu, lilmushrikin, na washirikina. Mtume anatoa bishara hizi kwamba akhiri zaman, kwamba la taquma saa, kiyama hakitasimama, hatta talhaqa qabailu min ummati, mpaka makabila katika umati wangu yatakapoungana pamoja, bilmushrikina, na washirikina. Makabila ya Kiislamu yatakapoungana pamoja na washirikina. Wa hatta ta'budu qabailu min ummati awthan, na mpaka watakapoabudu makabila katika umati wangu waabudu masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja asnafu asnam kwa sababu katika wakati wake haya ndio yalikuwa ni yaliyokuwepo na yenye kuenea, lakini fi hadha zaman, kama sababu yabainisha mbele kwamba mambo ya ushirikina yote kwa asnafu zake zote na anwai zake zote, haya yatatokezea inda akhiri zaman, kama ambavyo ametaja Mtume katika hadithi hii. Kadhalik annabii sallallahu alaihi wasallam akaonyesha katika mambo ambayo anayahofia yeye katika umati wake, akataja bishara, akataja indhar, na kuwakemea watu kwamba hayo mambo wachukue tahadhari nayo. Na hapa tutataja katika aina za shirki ambazo shirki kubwa kama tulivyotangulia kuitaja, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii inawajibisha kuporomoka kwa matendo yote, na Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe yule ambaye atakufa na shirki hii, shirkun akbar. Wa fi hadith, katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja, akhwafu ma akhafu alaykum, jambo ambalo nahofia kwenu nyinyi, ashirkun asghar, ni shirki iliyokuwa ndogo.
Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam fasuilu anhu, akaulizwa kutokana na hiyo shirki ndogo. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, arriya, ni ria, kujionyesha, fanya amali kwa ajili ya kutaka kuonekana na watu, kusifikana. Na hii ni shirkun asghar ambayo wanawachuoni wetu wakataja ni duna kabair, lakini ni kabairi dhunubi duna shirkun akbar. Maanake shirkun asghar inakuwa ni kubwa kuliko kabairi dhunub, kama shirk, kama azina na mambo mengine. Kwa hiyo ikhwani fillah, hii ni shirkun asghar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja makemeo katika hadithi hii, ipo katika Sahihu al-Jami. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min almasihi dajjal, je, nisikupeni habari nyinyi kuhusiana na yale ambayo nahofia kwenu nyinyi kwangu mimi kutokamana na Masihi Dajjal? Qal qulna, msimulizi wa hadithi akasema, tukasema sisi, bala ya Rasulullah, tupe habari ya Rasulullah. Faqala, Mtume sallam akasema, ashirku khafiyu, hii ni shirki iliyojificha. Ni shirki gani hiyo iliyojificha? Yakuma rajulu, atasimama mtu, yusalli, atasali, fayuzayinu salatahu, ataipamba sala yake, lima yara min nadhari rajul, kutokamana na kule kuonekana na mtu. Hii ni shirku khafiyu. Mtume ametaja makemeo yake kwamba mtu atasimama, atasali, ataipamba sala yake kutokana na kule kuonekana. Zote hizi ni asnafu shirki, tunatakiwa tujiepushe nazo, na wanawachuoni hii wakaingiza katika shirki, manake ya umu min ashirki akbar wa shirku asghar, inaenea huko kutokana na kiwango cha yule mtu atakapofanya haya matendo, kama alivyotaja hayo Sheikh Ibn Baz katika durusi muhimu. Kirudi huko. Tayib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja njia kujiepusha na hizi shirki zote, akasema ala adullukum ala shay'in idha qultumuhu azhaba Allahu ankum qalilu shirk wa kathira. Ala, je, sikupeni habari nyinyi? Ala adullukum ala shay, hivi nisikufahamisheni nyinyi juu ya jambo, idha qultumuhu, mtakapolisema jambo hilo, azhaba Allahu ankum, Allah atakuepusheni nyinyi, atakuondosheni nyinyi qalilu ama qalila shirk wa kathira, uchache wa shirki na ule wingi wake. Maanake Allah atakuepusheni na shirki zote. Qalu, tukasema bala ya Rasulullah, tuambie ewe Mtume wa Allah. Faarshadahum alayhi salawatu wassalamu, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaongoza waseme, an yaqulu, waseme Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika, hakika mimi najikinga kwako wewe, an ushrika bika, kukushirikisha wewe, wa ana a'lam, na hali ya kuwa mimi najua, wa an tashriku bika lima la a'lam, kadhalika najikinga kwako wewe na kukushirikisha na yale ambayo siyajui. Hii ni dua ambayo mtu anatakiwa aombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume kadhalika alikuwa anadumu nayo dua hii. Tayib, ndugu zangu katika imani, tumeona utangulizi wa aya na ahadithi ambazo zinaonyesha ubaya wa shirki na hatari za ushirikina, na pamoja na hayo na maala asafu shadid, kwa masikitiko makubwa, watu wamezama katika ushirikina, watu wamezama katika kumshirikisha Allah. Kwa la budda, hakuna budi tuzibainishe anwai za ushirikina ili watu waweze kuzifahamu na namna ya kuweza kujikinga nazo na kujiepusha nazo na kukaa nazo mbali. Anwaa asnafu shirki, mambo ambayo mtu akiyafanya atakuwa huyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min anwaihi, na katika aina zake, anwai shirk, aina za ushirikina, La budda ikhwati almuslimin, dada zangu na ndugu zangu katika Uislamu, hakuna budi kunakili hizi na kuzifahamu kwa umakini ili kuweza kuchukua tahadhari na kuepukana nazo, sababu katika mujtama ni zenye kuenea. Watu wanaofanya haya wanaona ni mambo ya kawaida, wanaona ni mambo ambayo mtu ambaye atakuwa amedumu na tauhid na kumpokesha Allah, mtu ambaye hamshirikishi Allah akaonekana ni mtu dhalili, ni mtu duni, ni mtu ambaye huyu hajaifahamu dini, pengine ni mtu mshamba, ni mtu hana akili ya sawasawa. Kwa hiyo la budda kuyafahamu haya kwa umakini. Wa min anwa'i duatu al-amwat, ni dua za kuwaomba maiti wafu waliokufa, wala asnam na masanamu. Kuwaomba maiti waliokufa ni katika shirki iliyokuwa kubwa, shirkun akbar, ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suala la dua, kuomba maombi, Allah akataja katika Qur'ani akasema, waqala rabbukum, na amesema Mola wenu, ud'uni, niombeni, astajib lakum, nitakuitikieni. Astajib lakum. Ya ayuha nnas intabir, kuweni makini na hapa. Waqala ud'uni, niombeni. Allah anatangaza, yunadi rabbakum, ananadi Mola wenu, nani wa kuniomba, niombeni. Halafu akasema astajib lakum, nitakuitikieni. Astajib lakum, nitakujibuni. Alafu Allah akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kibri wakaepukana kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama, hawa wataingia katika moto wa jahannama, dakhirin ay dhalirin, hali ya kuwa madhalili. Kwa hiyo inda hadhihi alaya ذكر الله عز وجل أن الدعاء أعظم العبادة في الدين. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akataja kwamba dua, suala kumwomba Allah ni katika ibada iliyokuwa kubwa kabisa. Dua ni katika ibada iliyokuwa kubwa, na Allah akataja kwamba wale ambao wataepukana na kumwomba Allah peke yake wakafanya kibri, wakaenda kuwaomba hawa masanamu, wakaomba maiti hawa, Allah akataja kwamba wataingia katika moto wakiwa madhalili. Wa inda alhadith, na katika hadith iliyokuwa sahihi ambayo sahahahu Albani rahimahullahu ta'ala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, addu'a huwa al-ibada, dua ni ibada, dua ndio ibada kubwa katika Uislamu. Dua, bali Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kuona viumbe wake wanaepukana kuomba yeye. Kwa hiyo utufahamu kwamba dua ya kuomba maiti hii ni katika madhambi, ni katika shirki iliyokuwa. Kadhalika akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ametaja Ibn Abbas radhiyallahu anhu, pale ambapo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimatan, sasa mimi nataka kukufundisha maneno. Ihfadhillah, muhifadhi Mola wako, tajidu amama au tajiduka amama, utamkuta mbele yako wewe. Ihfadhillah, muhifadhi Allah, muhifadhi kwa kumdumishia, kwa kumhifadhia dini yake. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, utakapotaka kuomba wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na utakapotaka msaada wewe basi taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, nafahamu, anna al-ummata, kwamba hakika umma, lau ijtama'at, lau kama utakusanyika, ala an yanfa'uka bishai'in, Juu ya kutaka kukunufaisha wewe kwa kitu chochote kile, shay'in nakiran yadkhulu kulla shay, kitu chochote kile, min umuri dunia wa din, katika mambo ya dunia na dini, lam yanfauka illa bishaiin qad katabahu Allah, hawatakunufaisha umati huo ila kwa lile jambo ambalo kwa Allah amekwisha kuliandika kwako wewe. Law ijtamaat al-umma ala an yanfa'uka bi shay lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah, hawatakunufaisha ila kwa jambo ambalo Allah amekwisha kuliandika. وعند هذه الآية أين وجه الاستدلال على أن دعاة الأموات kwamba kuna kuomba maiti kwamba hili ni jambo la shirki. Hapa Mtume alimwambia Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba wewe muombe Allah, muombe Allah peke yake. Hii ni ibada, kuomba hili jambo likafungamanishwa na Allah peke yake. Kwa mwenye kuomba akienda kuwaomba maiti watu wameshakufa kwa kutaka kuondoshewa madhara, shida, hili ni jambo la shirki. Bali wengi katika watu wamezama, bali wengine ni watu wanaonekana wanajipamba na dini, bali wengine wanaonekana ni mashehe wakubwa, lakini wanaenda kuomba maiti na wanasema kwamba sisi tunataka kurba kutoka kwao. Ma nad'uuhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaombi hawa ila sisi tunataka kurba tu kutoka watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha shirkun akbar haram, hii ni shirki kubwa, hakuna huli haya. Allah ameyakanusha katika Qur'an, akasema hii ni shirki, hii ni shirki. Kuwaomba hawa maiti wako waliokufa ni shirki akbar. Kwa hiyo tulifahamu hilo. Kadhalika wa min anwaihi walistighathat bihim, na kutaka uokovu kupitia kwao, kutaka uokovu kupitia hawa maiti. Wakathiru min alawam, wengi katika awam hawa watu wa kawaida walikuwa hawajishughulishi na masuala ya elimu, hawataki kuisoma dini yao kisawasawa. Wengi wakathiru min awam, min alawam idha shtadda bihi almarad, maradhi yao yanapokuwa makubwa, au shtadda bihi alhaja, au haja zao zinapokuwa kubwa, basi au nazalat bihi musibatun, au yanapotokezea yakateremka majanga na misiba, basi wao yad'una ama dhahaba ila ahadi alquburi wabaka indahu, wanaenda moja katika makaburi wanalia kwao, wanaenda katika makaburi wanalia na kutoka msaada na uokovu kupitia hao. Na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, amman yajibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard ailahum ma'a Allah qalilun ma tadhakkarun. Amman yajibu al-mudtarra, ama nani ambaye anamjibu yule mudtarra, mwenye kuzongwa na shida, aliokuwa na shida, nani mwenye kumjibu? Idha daahu, pale anapotaka kumuomba, anapomuomba, wayakshifu sua, na akaondosha zile shida zake, akaondosha yale matatizo yake. Wayajalukum khulafaa al-ardh, na Allah akawafanya makhalifa katika ardhi. Nani anayefanya hayo? Ailahum ma Allah, hivi kuna mola mwingine pamoja na Allah? Qalilu ma tadhakkarun, wachache wanaoyafahamu hao. Qalilu ma tadhakkarun, Wachache wenye kuyafahamu haya, wenye kukumbuka. Aya hii Allah ametaja katika sura An-Naml aya namba 62. Kadhalika wanadhir lahum wadhabih lahum, na kuweka nadhiri kwa ajili ya hawa amwat, kuweka nadhiri kwa ajili yao na kuchinja kwa ajili ya maiti. Kathiru minan nas, wengi katika watu tunaona wanaenda katika makaburi ambao wanataja ni katika ya mawalii na mashekh, wanaenda wanaweka nadhiri kwao. Suala hili la kuweka nadhiri kwa ajili ya hao, wadhabihu lahu, na kuchinja kwa ajili yao, hili ni shirki. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja jambo hili katika Qur'an, akataja akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul inna salati wa nusuki wa mahyayan wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kulisema Muhammad, waambie fi'l amr, anaamrisha Mtume waambie, inna salati, hakika sala zangu, wa nusuki ay wa dhubuhi, na vichinjo vyangu navyovichinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, vyote hivi lillahi rabbil alamin, vyote hivi ni stahiki ya Allah, ni kwa ajili ya Allah peke yake, Mola mlezi wa viumbe, la sharika lahu, hana mshiriki. Wabidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, na kwa ajili ya hivi mimi nimeamrishwa na mimi ndiye wa mwanzo kunyenyekea. Kadhalika katika hadithi ambayo ameitaja Ali ibn Abd al-Muttalib inda Muslim, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laana Allah man dhabaha li ghairi llah, laana Allah, amemlaani Allah subhanahu wa ta'ala, man dhabaha li ghairi llah, yule mwenye kuchinja kwa asiyekuwa Allah amemlaani. Anasema Sheikh Abdurrazzaq Al-Muhsin, al-laana qad haqa, ni kuepushwa na rehma, min rahmatillah, tatrudi min rahmatillah, kuwekwa mbali na rehma za Allah, mwenye kuchinja kwa asiyekuwa Allah. Kwa tunawaona wanaenda ndugu zetu ambao wengine wanasifishwa na Uislamu, wanavaa vazi la Uislamu, wanaonekana ni mashehe, wanakaa wanalingania watu katika shirki. Hawa ni watu yad'una ala abwabi jahannam, katika milango ya moto wa Jahannam. Mtume akataja, mkiwaitikia hawa mkawafuata mtapotea nyinyi. Kwa hawa si watu wa kufuata, hii ni shirki iliyokuwa kubwa, hakuna jambo kama hili. Hivi tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwake, nani katika wema salafu saleh ambao ametutangulia, ambaye alienda katika kaburi lake akataja kwamba mimi natafuta kurba kwake au naomba kwake? Hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, masahaba walipokuwa wakitaka dua walikuwa wanaenda, ya Rasulullah, alaika bidua, tuombee dua katika ibada zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa anaombea dua, na dua hii ni jaiz, tawassul aljaiz, yenye kujuzu hii, wanaombea dua. Falamma tuwfiya nabii sallallahu alaihi wasallam, pindi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, jambo hili likakatika kwa masahaba, wakawa wanaenda kwa ammu Nabii sallallahu alaihi wasallam Abbas radhiyallahu anhu kutaka tawassul, kuomba tuombee dua sisi katika zile sala, salatul khawf, dua salatul qutub, salatul istisqa, zote hizi walikuwa wanaenda kuombe dua ya Abbas. Ni tawassul jaiz, hivi vipo katika dini vinakubalika. Kadhalik baada ya pia kufariki Mtume, hili jambo likaondoka, wakawa hawaendi wala hakuna jambo hili la kutaka tawassul kwa makaburi washakufa. Hakuna hii tawassul ya namna hii, kwenda kwenye makaburi halafu ukenda ukasema nataka ukaribifu Katika jambo hili. Hakuna jambo hili, hili ni shirki, ama iwe ni bid'a ama iwe ni shirki. Tufahamu hivi. Qala Sheikh Abdul Razzaq Al-Muhsin Ibn Abbad hafidhahum Allah ta'ala, Allah yahifadhi wote ni baba yake, kwani wanawachuoni wote wa haji. Anasema Sheikh Abdul Razzaq, walwajibu ala almuslim, na jambo la wajibu lilokuwa wajibu kwa Muislamu, an yakhafa ala nafsi, ahofie juu ya nafsi zake, min ashirki, kutokamana na shirki, khaufan adhiman, hofu iliyokuwa kubwa, ashadda min khawfihi, hofu iliyo kubwa tena, ashadda min khawfihi min ayi shay'in akhar, tena hofu iliyokuwa kubwa kutokamana na hofu ya kuhofia jambo lolote. Sheikh Abdurrazak ametaja haya kwamba Waislamu watakiwa sisi tuwe na hofu kubwa kutokamana na suala la kuendea katika masuala hayo kwa anwaa zake zote. Kadhalika min anwai shirk, katika aina za ushirikina ni kuenda kwa makuhani hawa waganga, wapiga ramli. Fahamiane vizuri, kuna watu ambao wanapokuwa na shida kadhalika wanaenda kwa watu ambao wanafahamika wao, wanaona wao kwamba ni watu hawa wanadai wanajua ilmu ya ghaib, wanaenda kutazamia mambo yao, kadhalika wakataka kutatuliwa shida zao. Hii ni shirki. Na hadithi ya Abdillahi Mas'ud ipo wazi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ya ikhwan, madha unzila ala Muhammad? Nini kimeteremshwa kwa Muhammad? Man ata arrafa, yeyote mwenye kuenda wa huwa arrafa au kahinan au makuhani hawa waganga hawa, fasadaqahu bima yaqul, akawasadikisha kwa yale watakomwambia, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wallahi, naapa huyu atakuwa ameyakufuru yale ambayo yameteremshwa kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Madha unzila ala Muhammad, nini ambavyo vimeteremshwa kwa Muhammad? Nini kateremshiwa Muhammad? Nini ya ikhwan, nini ambavyo vimeteremshwa kwa Muhammad? Alquran alkarim wa sunna almutahara. Quran Karim ndio ambayo imeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna iliyotoharika, alhadith, mafundisho sahihi ya dini ambayo imeepukana na uzushi na bidaa za aina zote. Quran na sunna ndio ambavyo vimeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika hii hadithi anataja Mtume kwamba yeyote mwenye kuenda kwa hawa makuhani na waganga hawa akamsadikisha kwa yale atakayomwambia, huyu atakuwa amekufuru. Maana yake amekufuru Qur'an na yale ambayo ameteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwenye Qur'an na hadithi na sunna iliyotaharika. Mafuhumu ya wazi ni kusema kwamba huyu mtu si Muislamu. Mafuhumu ya wazi ni kusema huyu mtu si Muislamu tena, kwa sababu ni kuikufuru Qur'an na sunna. Muslimu huyu si Muislamu. Huyo mwenye kuenda halafu akasadikisha. Akafanya hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman ata arrafa walam yusaddiquhu, na yule ambaye ataenda kwa hawa waganga hawa makuhani halafu akawa hajasadikisha, lam tukbal salatuhu 40 yawma au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hazitakubaliwa sala zake siku 40. Sala zake ni swali, anaswali tena aswali sahihi, aswali sala yake vizuri, na siku 40 sala zake hazitakubaliwa. Na akifa huyu ni kufa kafir. Kuenda haya ni mambo katika mujtama yanaonekana ni ya kawaida, tunafahamu. Wakiyafahamu haya Waislamu, mama zetu, dada zetu wanaosimamia watoto wetu, wanaosimamia ndugu zetu, dada zetu, wakayafahamu haya, wanaoyasimamia majumba, mababa
Wanaosimamia majumba wakayafahamu haya, basi wanatakiwa wayasimamie na nyumba zienezwe kwa kusomeshwa hii tauhid, kusomeshwa haya mambo, watu wayafahamu haya. Bila hivyo hatukuwa na usalama katika dini yetu. Tunaona mambo ya kawaida tu, mambo ya kawaida. Muda mchache tu kulikuwa kumedhihiri masuala haya ya nyeti, watu ambao wanadai wanachukuliwa sehemu zao za siri, ambao ni kadhiban wa buhtana, ni mambo ya urongo kama ambavyo vyombo vinathibitisha hivi. Watu wakawa wanaitakidi kwamba pini za mabendi haya ni mambo ambayo yanaepusha na kuwakinga watu. Binafsi nafsi yangu nimkuta kijana mmoja kadhaa, nikamuuliza, ma hadha, nini hili ulilivaa, unavaa kwa ajili ya nini? Kwa sababu watu wanasema hawaitakidi, vijana wengi wanaitakidi kwamba ni kinga. Tukathibitisha kwamba huyu kijana akajibu akasema kwamba nimevaa kwamba hii ni kinga, inanikinga mimi na masuala haya. Hii ni shirki akbar, kwa sababu kinga anayetoka kinga ni Allah peke yake. Qul a'udhu bi rabbin nas, hizi sura zipo, kinga anayetoka kinga ni Allah peke yake. Kwa jambo hili likawa watu wanalichukulia jambo la kawaida, wakaingia katika shirki iliyokuwa kubwa. Kwa kuenda kwa hawa waganga na makuhani ni katika shirki al-akbar, kuondoka katika imani. Tuyafahamu haya. Kadhalika qala Ibrahim At-Tamimi wa huwa min a'immati salaf. Ibrahim At-Tamimi amesema na yeye ni katika a'immati salaf, katika wanawachuoni wakubwa, katika wanawachuoni wa kisalafi wema waliotangulia, rahimahullah taala. Ana maneno mazuri, anasema waman ya'manu albala'i ba'da Ibrahim, maneno yake yakaanza kukuuliza maswali, waman ya'manu bilbala'i ba'da Ibrahim, ay bala'i shirk, nani ambaye anajiaminisha na ushirikina baada ya Ibrahim? Nani ambaye anajipa amani kwamba mimi sitoingia katika ushirikina baada ya Ibrahim? Tukimsoma Ibrahim hanifa wama kana min almushrikin. Allah anasema katika aya nyingi alikuwa ni hanifa, ni mwenye kumpokesha Allah, hakuwa mshirikina. Ibrahim namna alivyosifiwa, nani ambaye anajiaminisha kutokamana na fitna ya ushirikina? Nani? Idha kana Ibrahim alayhi salam, itakapokuwa Ibrahim alayhi salam khafa ala nafsi, yeye anahofia juu ya nafsi yake, wasala rabbahu, na akamuomba Mola wake azza wa jalla, faqala, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aliyakisema, wajnubi wa baniya an na'budu al-asnam, ya Rabbi, niepushe mimi, nikinge mimi na watoto wangu, an na'budu al-asnam, kuabudu masanamu. Ya Rabbi, nikinge mimi na watoto wangu kuyaabudu. Ai ij'alni ya Rabbi, tujalie mimi ewe Mola, fi janibin ba'idin anil asnam, uniweke mbali mimi kutokamana na masanamu, wa an ibadati, na kutokana na kuabudu hapa, niweke mbali mimi. Wa Sheikhna Ibrahim At-Tamimi rahimahullah ta'ala anasema nani ambaye anajiaminisha kwamba yeye amepata usalama na masuala ya ushirikina baada ya Ibrahim alayhi salam? Hali ya kuwa yeye anasema maneno haya, wa huwa alladhi kasara al-asnam, na yeye Ibrahim alayhi salam ndiye ambaye ameyavunja masanamu biaidihi, kwa mikono yake, alayhi salawatullahi wasalamu, juu yake salamu za Allah. Fakaifa ya'man ghairahu ala nafsihi wala yakhaf, vipi mtu sasa hivi anajipa amani juu ya nafsi yake wala hahofii kutokamana na ushirikina? Vipi? Hili swali anataja rahimahullahu taala, Allah amrehemu rahmatan wasia. Vipi mtu ajiaminishe kwamba yeye ajipe amani na salama kwamba amesalimika yeye na ushirikina, hataki kuisoma tauhid, hana habari na majalisul ilm, hana habari yeye, hafuatilii, hana kitabu hata kimoja cha tauhid alichokisoma, hana habari yeye. Akilinganiwa aje katika dawa, aje katika mihadhara kama hii kuja kupata fawaida, kuzinduliwa, wala hana habari wala hatilii umuhimu. Mtu kama huyu ana hali gani huyu? Analipa usalama gani huyu kuingia na ushirikina? Analipa usalama gani? Haya ni maswali lazima tujiulize sisi na tuyafahamu kwamba wewe Muislamu, wewe dada yangu, wewe ndugu yangu, wewe huna habari, huna habari na dini yako, huna habari na kufuatilia tauhid, huna habari na kutaka kuijua shirki. Shirki ni nani? Kama anavyotaja Hudhaifa bin Yaman kwamba mimi nilikuwa naenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza masuala ya shari tu, la ni shari, siulizi kwa ajili ya kutaka shari, la, siulizi, lakini nauliza mimi kwa ajili ya kwamba niweze kujiepusha pindi mimi nitakapotokezea shari. Kwa masahaba alikuwa anamuuliza Mtume kheri, mambo ya dunia na nini, kheri hata walikuwa anamuuliza, lakini yeye Hudhaifa bin Yaman alikuwa anamuuliza Mtume kuhusiana na mambo ya shari ili ajiepushe nayo. Akawa anamuuliza maswali, kitokezea fitna kadha wa kadha, nini nifanye? Mtume anamfundisha. Na ikawa huu ni msingi uliokuwa mkubwa mtu kutaka kuifahamu shari ili aweze kujiepusha nayo. Sasa sisi Waislamu sasa hivi tumeichukuliaje dini hii ya Allah, hasa hasa kutaka kuifahamu tauhid na aqida salima na dini iliyosalimika? Hili jambo sisi tumelipa nafasi gani katika Uislamu? Ni hatari iliyokuwa kubwa kuona Waislamu wa sasa hivi hawana habari na dini. Kwa kama wewe huisomi tauhid wala huna habari kutaka kuisoma ukaifahamu dini ukafahamu shirki, basi ndugu yangu katika Uislamu, dada yangu katika Uislamu, upo katika hatari iliyokuwa kubwa, upo katika hatari ya kuingia katika ushirikina, upo katika hatari kubwa. Kwa la budda, hakuna budi tuchukue tahadhari sisi Waislamu, tuchukue tahadhari kutokamana na huu ushirikina, na tutafute tukae katika majalis ilmia, vikao vya kielimu kwa ajili ya kutaka kuifahamu hii dini na kutaka kuifahamu tauhid na akida iliyosalimika, ili haya mambo yatakapotokezea tujue namna gani ya kuepuka. Huna njia yoyote ndugu yangu katika dini, huna njia yoyote ile ya kuweza kuepuka haya ila kwa kukaa kitako kuifahamu tauhid. Sisi tunayataja haya mambo katika muhadhara, lakini fi muhadhara huwezi kuyataja mambo yote ukayamaliza, la, lazima kae kitako ufuatilie majalis ilm, vikao vya kielimu vinavyofundisha dini sahihi ya Kiislamu, aqida salima, aqida ahli sunna wal jamaa, as-salafu salih, aqida ya wema iliyotangulia, aqida ya ahli sunna wal jamaa iliyosalimika, aqida iliyokuwa mbali na mambo yote ya ushirikina na aqida zilizokuwa chafu, pamoja na mambo yote ambayo yamezushwa katika dini. Kwa lazima tukae tusome, lazima tukae. Wewe utajuaje kwamba hii ni shirki? Utajuaje kwamba kwenda kwa wapiga ramli wewe ni shirki? Lazima tukae katika majumba, watu wanachukulia masuala haya ni mambo ya kawaida. Kwa ndugu zangu, tuwe makini na haya masala, tuwe makini na haya masala na tujitahidi kulazimiana na dini salima. Kwa sisi tumetaja baadhi na tumeona hatari za ushirikina, shirki katika Uislamu, na hili ndio jambo la mwanzo ambalo watu takiwa walifahamu. Hili ni jambo la mwanzo kabisa. Kwa hiyo hatuwezi kuyamaliza yote katika masuala haya. Haya ni masuala ya ni mambo makubwa, Dalili nyingi, aya nyingi na hadithi nyingi sana. Haya, kwa hiyo kabla ya kumkaribisha Al-Hafidh Abul Fida Al-Ghafiri kwa ajili ya kuendelea na fadailu tauhid, fadla tauhid, taendelea na fadla tauhid, nimalizie kusema dada zetu katika Uislamu kuna budi mrudi katika usawa, mkitengamaa ninyi mkafuata haya na mkasimamia na mkaomba darsa vitabu vya tauhidi vikasomeshwa mkafahamu haya, basi mna mchango mkubwa katika kupeleka mbele Uislamu na kueneza haya. Kwa hiyo tujitahidi sana kuyasimamia haya, na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba tujalie yale ambayo tumepatia basi ni katika taufiki yake Allah, na tulipokosea kwa uchache wa elimu yetu. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Naktafi bihadha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan, barakallahu.